Halo mrembo wangu. Jambo sweetie. Sweetie, nimeona umenitumia hapa message, umesema ati kabla ukuje tuoana ati unataka nini hizo? Dishwasher na washing machine. Ah, sweetie, sasa hizo ni nini? Hizo vitu ndio gani hizo? Dishwasher ni ya kuosha vyombo. Washing machine ni ya kufua nguo. Ah, sweetie, sidhani kama hiyo ni idea mzuri. Unajua hizo vitu kama hii ya kuosha vyombo, unajua kuna tumtu tudogo tuko huko ndani ndio tunaosha vyombo. Alafu pia hii ya kufua pia tu, kuna tumtu tudogo tudogo ndio tunafua nguo. Sasa unaona huto tumtu tutataka chakula, tutataka kila kitu, na mimi naona kuavoid hizo gharama zote, hakuna haja tulete. Hakuna tumtu ndani, ni mashini tu. Eh, but sasa unajua hii mashini pia inaleta kanza. Unaona kwa vyombo ukipika nayo inaleta kanza. Pia nguo ukivaa inaleta kanza. Na unajua kanza si mzuri. So we fanya tu hivi, mimi nitakuwa nakufulia, nafua kila kitu, naosha vyombo. Basi unajua wewe ni sweetheart wangu. Sasa lazima nikushughulikie vizuri kabisa. Eh, hakuna haja tulete kanza kwa nyumba. No, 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 mimi nitafanya hizo zote. Hiyo usikuwe na wasiwasi. Wewe utakuwa unakaa tu chini unatulia basi. Hakuna kusumbuana. Unataka gari? Ninunue gari? Sweetie, mimi nakwambia hatuwezi pata ugonjwa ya nini hii ya kufurafura miguu na tuko na miguu. Unajua ukikaa kwa gari sana miguu zinaanza kufura, unapata elephantiasis, unapata dichotomous. So unaona magonjwa kama hizi si mzuri. Sasa tutakuwa tunatembea, ukishindwa mimi nakubeba kwa mgongo. So wewe usikuwe na wasiwasi. Hauwezi hiyo. No, sweetie, si basi mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Hizi vitu za dunia zisifanye tukose kuoana. Hizi unajua hizi vitu zote ni mapito tu. Eh. Ati kama zinapita heri zipitie kwetu. Sawa, acha basi ni nini? Nitajaribu kutafuta kalon tununue hizo vitu zote basi. Umefurahi? Sawa sweetie. Haya. Huyu anajifanya mjanja. Mimi siwezi nunua hizo vitu. Takuja tu hapa nitamwambia nimeapply loan akuje tukae kae. By the time anashtukia tuko na watoto tatu. Ataendaje kwao?